Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena, ni ndugu yako Pastor Simon Marsha. Leo nina neno la Mungu kwa ajili yako, na ninachokisema ni nguvu iliyopo katika neno la Mungu. Nguvu iliyopo katika neno la Mungu. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza aya ya kwanza. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Tatu, anasema Mungu akasema iwe nuru. Anazungumza Mungu alipoanza kuumba, cha kwanza kabisa anakutana na upinzani. Upinzani wa kwanza aliokutana nao ni kwamba nchi ilikuwa ukiwa. Ukiwa maana yake ni mahali ambapo hapana tumaini. Kwenye ukiwa ni mahali ambapo hata mtu hawezi akasurvive. Sasa Mungu anaanza kuumba, anakutana na ukiwa, lakini kitu kingine anakutana na utupu. Utupu ni hali ya kuonyeshwa kwamba hakuna kitu ambacho unakifanya kikafanikiwa. Lakini kitu kingine cha tatu, giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Giza lilikuwa juu ya vilindi vya maji. Mungu alikuwepo, Roho alikuwepo, alikuwa juu ya uso wa maji. Baadaye Mungu akasema na iwe nuru. Sasa unaweza ukajifunza kitu hapa kwamba pamoja na vizuizi vyote ambavyo viliinuka Mungu alipoanza kuumba, lakini kilichoviondoa vitu vyote vile ni neno lake. Giza lilikuwepo, ukiwa ulikuwepo, utupu ulikuwepo, lakini Mungu hakuangalia utupu, hakuangalia giza wala hakuangalia ukiwa. Alichokiangalia ni neno lake. Unapokuwa na neno la Mungu kwenye jambo lolote gumu, jitahidi kuliangalia neno la Mungu na kuliamini neno la Mungu, kwa sababu neno linafanya kila kitu na hakuna kitu ambacho kinashindikana kwenye neno. Kwa lugha nyingine, sasa mahali hapo, kama Mungu asingeliangalia neno lake au asingeliamini neno lake, maana yake angekimbia. Angekimbia akaliacha giza likatawala, angekimbia akaacha ukiwa, angekimbia akaacha utupu. Mara nyingi kwenye maisha watu wana struggle ni kwa sababu ya kiwango kidogo cha neno. Wakati mwingine mtu anaweza akawa nao neno lakini haliamini neno la Mungu kwamba lina uwezo wa kugeuza maisha yake. Ni lazima uamini ya kwamba neno lina uwezo wa kugeuza na kubadili maisha yako. Kama Mungu hapa ameweka mfumo wa ulimwengu jinsi ulivyo, ameanza kuumba mbingu na nchi, na unaonyesha pale kwamba maji yalikuwepo na pamoja na vitu vyote kuwepo, lakini giza na utupu vilikuwepo, vikimuonesha kwamba hauwezi ukaumba chochote, hauwezi ukaendelea na uumbaji. Maana yake huu ni mwisho wako wa uumbaji. Kuna mazingira ambayo unaonyesha kwamba ni mwisho wako wa kuendelea mbele, lakini kama kuna neno la Mungu, lazima uliamini neno la Mungu ya kwamba lina uwezo wa kufanya njia mahali ambapo wewe hauoni kwamba pana njia. Kwa nini? Kwa sababu cha kwanza kabisa lazima ujue neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya tatu. Biblia inasema kwamba hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote. Hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo mwanzo sasa ambaye alikuwa kwa Mungu, kupitia yeye vitu vyote vilifanyika. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa na neno la Mungu umezalisha nguvu ya kupata matokeo, kwa sababu vitu vyote vinatii neno la Mungu. Vitu vyote vinatii neno la Mungu kwa sababu vinajua neno ni Mungu mwenyewe. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutii neno la Mungu. Neno la Mungu ni sheria, kwa sababu ni neno lililotoka kwenye kinywa cha Muumbaji. Ni neno ambalo ni roho halisi, ni neno ambalo ni Mungu mwenyewe. Kwa kwenye maisha ni lazima uwe na neno la Mungu. Ukitaka ufanikiwe kwenye uchumi, neno la Mungu lazima umjue Mungu kwenye neno la uchumi. Kitabu cha Ayubu 22:21, Biblia inasema kwamba mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kwa kumbe kuna mema yapo, lakini mema yanakuja kwenye maisha ya mtu kulingana na kiwango cha ufahamu wa neno, kulingana na neno ambalo umewekeza kwenye maisha yako. Umewekeza kiwango gani cha neno kwenye maisha yako ambacho unataka uwe na matokeo au ufanikiwe, ambapo unataka uwe na ushindi dhidi ya nguvu za giza, ambapo unataka uwe na ushindi dhidi ya dhambi. Umewekeza kiwango gani cha neno? Kwa hiyo kumbe kiwango cha neno kinaamua ushindi wako. Kiwango cha neno kinaamua kumjua Mungu. Na unapomjua Mungu ndipo unaporuhusu mlango wa mema uje kwako, mlango wa mema ufungue kwenye maisha yako. Kwa hiyo anasema kwamba naye neno ni Mungu, kwa huyo neno vyote vilifanyika kwa huyo neno. Maana yake kwamba usipojua kanuni kama hii, unaweza ukaanza kuhangaika kustruggle.
Kutafuta pengine njia ya mkato ili ufanikiwe, lakini njia sahihi ni neno la Mungu. Neno la Mungu lipo na linafanikisha kila kitu, lina uwezo wa kugeuza maisha ya mtu, lina uwezo wa kubadili hatima ya mtu. Lakini neno, maana nyingine ya neno la Mungu, neno la Mungu ni nuru. Neno la Mungu ni nuru. Kitabu hiki cha Mwanzo hapa tumesoma pamoja na giza, utupu na ukiwa kuwepo, Mungu alisema na iwe nuru. So kumbe kilicholeta nuru mahali pale ni neno la Mungu. Unapokuwa na neno la Mungu umeleta nuru kwenye maisha yako. Unapokuwa na neno la Mungu umeleta nuru kwenye maisha yako. Kitabu cha Mathayo, Mathayo 5:14-15. Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima. Mtu mwenye neno la Mungu, Biblia inamtaja kuwa ni sawa na mji ulio juu ya mlima. Mji ukiwa juu ya mlima unaonekana kila eneo, maana yake unaonekana na ni rahisi sana. Kwa mfano mtu mmoja ambaye amebeba pengine kusudio la uovu au la uharibifu, amepanda mahali ambapo ana uwezo wa kumuona kila mtu, ana uwezo wa kumshambulia kila mtu, ana uwezo wa kuleta madhara kila eneo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kila kitu anakiona. Mtu mwenye neno la Mungu, kila kitu, hata kama ni kibaya, hata kama ni kibaya kina madhara kwake, anakiona kwamba kina uwezo wa kugeuka na kuwa kitu kizuri. Na ndio maana Mungu aliangalia giza na ukiwa na utupu, akaona kwamba giza na ukiwa na utupu kuna uwezekano wa kuvigeuza vikawa nuru, akaamuru na iwe nuru. So kumbe mtu mwenye neno la Mungu ana nuru ndani yake. Kitakachomfanya mtu afanikiwe ni kiwango cha nuru ambacho umekibeba.